Bana, niko na wadau hapa, lugha nzuri za kusema wazee wa Mwanza. Hapa niko Mwanza zangu Nyamagana hapa. Bwana Faraji, hebu pani kabisa huko waione Pamba FC wakiwa mazoezini. Hawa bwana wadau wa Pamba. Wadau wa Pamba, watu wa halmashauri hawa, na nimekuja kuwashauri kitu kwa sababu ligi kuu ya Tanzania bara sio lele mama. Wewe hapa huyu anajua huyu. Katika watu ambao wamefanya ushirikina kuliko timu nyingine yoyote Tanzania. Nisikilize wewe unanitazama, nisikilize. Usilipuuze hili jambo. Katika timu ilikuwa inaongoza kwa ushirikina Tanzania nzima. Wakuone kule. Unajua wapi hiyo? Mbao FC hiyo. Mbao FC hiyo. Daraja sio wamegombana wenyewe kwa wenyewe. Yaani hawa wangekuwa kitu kimoja hawa. He. Au sasa wewe unakumbuka ibara, unakumbuka ile mechi ya Dodoma ile? Ile Simba wakatengeneza katiba mpya uwanjani pale pale. Mbao.
Finali FA.
Finali hiyo. Mbao na Dodoma Jiji. Natangaza hapa. Mbao na Dodoma Jiji ilikuwa inafanyika Dodoma. Mechi imeisha, shika maiki kwanza, shika maiki. Mechi ilisha nani muda gani?
Usiku.
Kwani ile mechi ilikuwaje? Yaani ilikuwa kwamba dakika 90 hakuna penalti au ilikuwaje? Ilikuwa extra time hamna?
Hapana. Extra time ilikuwa hamna ile. Mambo yametengenezwa pale pale uwanjani.
Uwanjani.
Mambo yalikuwa yamevurugika pale.
Eh bana, Pamba tunawasaidieje? Maana wewe timu ya nyumbani. Na najua na wewe upo Pamba najua.
Pamba
Ile inawezekana watu wa Pamba wewe wanakudharau dharau. Tunaisaidieje?
timu yetu bwana Dodi. Tuko kwenye mipango. Tuko kwenye mipango.
Itabaki ligi kuu timu.
Itabaki inshallah kwa uwezo wa Mungu. Tunajipanga.
Lakini kupata pointi 2 sio mbaya.
Sio mbaya kwa sababu unajua na ugeni unachangia na nini. Kwa hiyo hatuwezi kulalamika.
Wale watu wa Ukerewe vipi?
Ukerewe tena hiyo ndani ya ofisi ya utamaduni sasa hiyo. Bosi wa kitengo yupo hapa. Huyu ndo afisa michezo. Sasa yeye anaweza akalijibia vizuri kwa sababu ndio lake.
Mpira uchezeki bila Ukerewe. Yaani mimi ninge Pamba ingie tu uwanjani tu icheze tu.
Dodi, huyu mzee ionekane nimemfunga sija akasema
Ah, si yeah, inaonekana hapa. Unapigwa.
Watu wanaangalia hili.
Mm.
Pamba mwenyewe ashakuwa bingwa Jamhuri ya Muungano.
Bana, mmejipangaje na Pamba kuhusu
Bwana, sisi na Pamba bwana tumejipanga vizuri kwa kweli.
ndio
Ukweli ni kwamba duniani kote ukiangalia mara nyingi timu tatu zinazopanda daraja kama sio mbili kuna moja inashuka daraja
katika zile zilizopanda?
zilizopanda duniani ukifuatilia sana.
Uko sahihi.
Sasa sisi kama Pamba hilo tunalitambua na mipango yetu imeanza tangu kwenye usajili.
Mm.
Tangu kwenye usajili kwa kweli tumejipanga vizuri.
Ah, kwenye usajili ni kweli.
Ukiangalia kuanzia mwalimu na wasaidizi wake wote tumeangalia kwa macho mengi sana kuhakikisha kwamba tunapata mwalimu wa uhakika. Lakini pia hata kwenye wachezaji pia tumezingatia wachezaji ambao wanakuja kuifanyia kazi Pamba kwa moyo kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri. Lakini jambo jingine kwenye uongozi pia, kwenye uongozi tumebalance kwa 100% kwamba tutakuwa na uongozi ambao utatusaidia kuhakikisha Pamba inabaki ligi kuu. Na sisi tunahitaji msimu mmoja tu wa Pamba kucheza ili kubaki ligi kuu. Baada ya hapo tutakuwa wakongwe kama walivyo wakongwe wengine.
Mshabiki maanake Mtanzania
Ndio.
ni ndio mtu pekee ambaye mtu wa ajabu duniani.
Ndio.
Sasa wewe hapa unatakiwa umwambie Mtanzania, mshabiki wa Pamba Mwanza,
Ndio.
Pamba malengo yenu Nini kwenye ligi kuu ya msimu huu? Kwa sababu mimi najua Watanzania bwana, mashabiki wanaweza wako mashabiki wa Pamba unajua wanataka kuchukua ubingwa wa ligi kuu. Usicheke, usicheke. Hey, Watanzania watu wa ajabu. Yaani yupo mtu na mishipashiko inamtoka hii. Yaani mwaka huu yule Yanga anapigwa nje ndani. Simba anapigwa nje ndani. Mshanifahamu eh?
Ndio.
Mtu awekeze bilioni 90, wewe uwekeze 800,000 kuja kuchukua. Sasa wewe waambie Watanzania washabiki wa Pamba kwanza, malengo yenu hasa Pamba ni nini? Kwanza wajue.
Kimsingi hii timu inafahamika, ni timu kubwa na
Ilikuwa timu kubwa bwana. Nyinyi mnatembelea upepo wa jina tu. Mpaka kuongopea watu bwana mkubwa.
Hii kweli ilikuwa timu kubwa na sasa imerudi na ukubwa wake ule ule ambao iliondoka nao.
Hapo sawa. Ndio.
Kwa hiyo tunaamini hii sio timu ya kujadiliwa kwenye masuala ya kuteremka. Kwa maana ya kwamba tuje na kurudi. Tunachoamini kwa ukubwa wa Pamba ambao ilikuwa nao, kweli na ligi imebadilika, lakini kwa sisi jinsi tulivyo na tulivyojiandaa, tunaweza tusipate makubwa sana kwa msimu huu wa kwanza, lakini na imani kubwa timu yetu haitakuwa kwenye mjadala wa kushuka, itabaki na malengo yetu makubwa kabisa ambayo tunafanyia kazi ni timu kwanza kubaki. Maanake hili limeonekana kama ni mjadala mkubwa unazungumzwa sana kwenye kwamba timu zinakuja na kuondoka. Hii Pamba sio ya staili hiyo. Hii ni timu ambayo imerudi rasmi. Watu wa mashabiki wataendelea kuiona miaka mingi tu ijayo.
Pamba bwana, Pamba ni timu kubwa. Ukitoa Simba na Yanga inafuata Pamba.
Hapo kweli.
Umeelewa?
Kwa sababu ina mashabiki wake.
Ina mashabiki wa damu, ina package.
Yaani wana package yao.
Wanajitosheleza.
Hapo sawa.
Kila mmoja alishuhudia siku ya Pamba Day pale. Wale watu wana passion kabisa. Tuna asilimia kubwa sana ya waliocheza Pamba ile iliyofanya mambo makubwa katika kipindi kile bado wapo, ndio wazazi wa watoto ambao sasa hivi wanacheza mpira. Kwa hiyo Pamba bana ni timu kubwa. Ukitoa Simba Yanga unakuja Pamba, unaenda kwenye Coast pale kidogo, zile timu za wananchi ambazo
Coast mwisho. Yani Yanga, Simba, Pamba, Coast imeishia hapa.
Yes. Sawa kabisa.
Au ipo nyingine?
Kwa sasa hivi twende hapo. Tuishie hapo.
Hakuna timu nyingine.
Kwa sasa hivi tuishie hapo.
Hizi ndio timu pekee ambazo zina mashabiki.
Kwa sababu unaona tangu Pamba imekuwepo mpaka leo ipo.
Labda na sisi Maji Maji. Sisi
Achilia mbali timu zingine. Maji Maji sijui iko wapi sasa hivi.
na tuko daraja la pili.
Inapambana eh? Kwa timu Pamba tangu iliposhuka iliendelea kuwepo mpaka imerudi tena. Na sasa hivi ilivyorudi watu wamekuwa na uchungu. Wameikosa muda mrefu. Utaona mapokezi ya Pamba tangu Arusha mpaka Mwanza. Njiani watu walikuwa wanajipanga. Utajua Pamba ina mashabiki Tanzania nzima. Umenipata? Ina mashabiki Tanzania nzima.
Mpaka Ndodi, yeye simuona kaja.
Ndodi mwenyewe huyu hapa Pamba mtupu. Tumeenda kucheza Chamazi pale ile mechi ya kupewa nini ile? Ya kupewa zawadi.
Bana Mbeya kwanza.
Huyu jamaa muhamiaji tu.
Bana Faraji, Mbeya kwanza.
Muhamiaji huyu jamaa. Lakini anaipenda Pamba kupita kiasi.
Mbeya kwanza bwana. Bana mbona Mbeya kwanza sasa?
Mimi nimevaa Mbeya Kwanza kwa sababu ya hii nilipewa kama zawadi.
Kwa hiyo umevaa kama nguo tu.
Kama nguo tu, lakini mapenzi yangu hasa yako Pamba.
Ndodi,
Kwa sababu ukiletewa zawadi huwezi kuacha kuichukua.
Kuna kitu Ndodi ulimwambia huyu bwana kimenikumbusha mbali sana. Wakati mwaka ule tunacheza ligi kuu ambao tumeanza ligi. Tumeanza na Alliance tukampiga. Tukaondoka tukaenda stendi tukampiga. Tukatoka hapo tukaenda kucheza na Singida.
Tukapiga.
Tukampiga. Tukadraw. Tukatoka hapo tukaenda kucheza na Coast away. Tukashinda. Tukaja hapa Mwanza tukacheza JKT tukafungwa, akaja mnyama tukamnywa 1-0. Sisi viongozi wakati tunapewa timu na mlisaidi watu wanajitahidi maana timu isitoke 10 bora. Lakini kwa upepo huo tukawa wa kwanza, wa pili. Tukaitwa kikao. Bwana sasa mwaka huu bwana ishaonekana mwaka huu bingwa tunapata, kwa hiyo sasa hivi tutatafuta ubingwa.
Nataka kuongoza ligi.
Bana Meneja wa Nyamagana, tukio gani la kishirikina lililofanya katika uwanja wa Nyamagana ambalo hutalisahau maishani mwako? Meneja lazima kumbane nayo mambo hayo, lazima.
Unajua, mimi nafikiri nikueleze mtangazaji kwamba ushirikina unafanyika usiku.
Sawa.
Sasa mtu kama mimi msimamizi wa uwanja, huwezi kukuta ushirikina umefanyika mchana, waga unafanyika mimi sipo usiku. Sasa sijui wanachotumia
Kwa maana yake wanakulia timing wewe.
yaani mimi sio kwamba sijawahi.
Hujai kuona huu uwanja wa Nyamagana, twende pale katikati pale tufukue pale, kutakuwa kuna usalama pale katikati pale.
Wewe nenda ukafukue, kuna usalama.
Mbona kama vile hiyo ruksa yako inataka kulegeza.
Unajua sio kwamba mashaka, ni kwamba unajua hata kama wanafanya, unajua sasa hivi watu wanatumia ushirikina wa kisayansi, sio ushirikina wa sasa hivi. Zamani walikuwa wanachimbia paka, mbwa, sasa hivi hamna. Mtu anafanya ushirikina wa kisayansi.
Staili mpya hiyo.
Staili mpya hiyo. Sio uende ukachimbia pale katikati. Hata wapinzani wakija watagundua hapo.
Alafu Mwanza, mimi ninachowapendea Mwanza majina yenu. Alafu ujue Msukuma ni mtu anajidai na usukuma wake. Yaani watu wa Mwanza wanatambia Mwanza kwa majina yao. Kuna jina moja tu ndo nalishangaa na nalifanyia utafiti wai wanaita Pasiansi. Ndio jina pekee ambalo limekaa kizungu. Lakini Mwanza majina yao ni Nyamagana, Kisesa,
Milolelwa.
unaona? Yaani ni majina ya Kisukuma sukuma. Lakini Pasiansi sijajua hata imetokea wapi Pasiansi. Ha?
Yaani pasiansi yenyewe ni Kisukuma kile.
Pasiansi ni Kisukuma?
Mzungu alishindwa kusema pandansi.
Msukuma alishindwa kusema?
Mzungu alishindwa kusema pandansi akabakia pasiasi. Ikatokea hiyo pasiasi.
Ah, kwa hiyo kumbe maana yake ilikuwa ni nini?
Pandansi, kupandansi.
Mpandasi.
Kukanyaga ardhi yani simple.
Mpandasi. Sasa limemshinda.
Pasiasi. Kisukuma kile.
Si hata kule Zanzibar kuna sehemu inaitwa Dole.
Dole.
Ile Dole kuna Waarabu walikuwa wanashindwa kuita dola. Dola inamshinda, kwa hiyo anaita dole, dole, dole ngapi? Dole. Kwa hiyo mpaka leo pale kwa Dole.
Okay, dole.
Bana, mimi ninachoomba kitu kimoja, wakija Simba au Yanga, timu tatu, Simba, ili ombi langu mimi.
Hapana kufunga.
Kama mtalichukua haya, mtalichukua haya. Akija Azam, akija Simba, akija na Yanga, na waomba mimi timu kambi ikae Ukerewe. Timu tatu hizi. Mimi no, ushauri tu. Ushauri tu.
Ushauri eh?
Simba, Yanga na Azam. Yoyote anayekuja Mwanza kucheza na Pamba, nilikuwa nataka timu ikakae kambi Ukerewe. Au wengine timu hata Chicago ni Crest hapa ina shida.
Afu Ndodi Mwanza pana sana.
Unamaanisha Azam hii iliyocheza na JKT?
Wewe usitaki kudharau Azam. Jamani, tutavutia na heshima.
Naye ameuliza swali.
Ngoja kwanza.
Angalia, naye ameuliza.
Huyu bwana, huyu ngoja. Sisi kama hivi. Tutavunjiana heshima sasa hivi. Nakwambia kweli tutavunjiana heshima. Wewe kweli umeona anavyoongea? Yaani anasemaje? Kwamba kama vile Engineer Hersi alivyosema kwamba Simba gani? Yaani hofu Yanga tunayo kwa Simba. Tuambie engineer alivyoongea, anasema yaani Yanga tuna hofu kwa Simba, Simba gani? Yaani dharau ya kiwango cha mwisho kabisa. Na huyu katuvunjia heshima. Sisi Azam FC kasema hapa.
Hapana.
Yaani mimi simetoa ombi timu itakayo Ukerewe, akasema
Lengo langu upunguze hizo timu.
Azam gani? Azam hiyo ilicheza na JKT.
Utatusafirisha mno Ukerewe, upunguze hizo timu.
Kwa hiyo nimpunguze kati ya Simba, Azam na Yanga, nimtoe nani?
Angalau unajua kuwatoa hapo.
Nani?
Sisi hatuwezi kupambana na timu ambayo inatufanyia na biashara tunaburudika. Hiyo hatutapambana nayo. Watatuletea tu zile nani tulambe lambe humu tuburudike basi.
Azam FC mmefikia kipindi kwamba hata Pamba naye anasema na wawezi. Mmetaka wenyewe.
Yaani Pamba. Yaani Pamba wanakutamani Azam FC. Yaani level imefikia hiyo. Maana sasa nikasema nasema mimi.
Jambo la hatari.
Ehe, oh Dodi ah.
Sio Ndodi.
Yaani hawa wazee wa Pamba wenyewe wana imani kabisa. Kweli.
Malegea.
Poteze nauli kwenda Ukerewe.
Bana, nilikuwa na wadau lakini kidogo hebu tusikilize kidogo Mheshimiwa Saidi Mtanda, mkuu wa mkoa wa Mwanza, na yeye ana jambo lake kuhusu Pamba ya Mwanza na changamoto alizozipata kwenye kusajili wachezaji, kwa sababu hakuna balaa kubwa kama kumsajili Mtanzania.
Kwanza mimi nitumie fursa hii kumshukuru sana Rais Samia Suluhu Hassan kwa uwekezaji mkubwa sana katika sekta ya michezo. Na nadhani inafahamika kwamba michezo ni moja kati ya sekta ambayo kwa sasa imeajiri watu wengi sana, na vijana wengi katika nchi yetu na taifa letu wanapata fedha nyingi sana kuliko hata sisi wafanyakazi wa serikali wakati mwingine kupitia sekta ya michezo. Kwa hiyo nimeona hapa wakati tuna sajili timu ya Pamba, mtu anakuambia bila 30 mimi unisajili, bila 50 mimi unichukui. Kwa hiyo anahitaji tu, unajiuliza huyu anajua 50 huyu anayesema huyu. Lakini utafanyaje sasa kama unamtaka utawekeza. Malengo yetu sisi sio kushindana na Simba, sio kushindana na Yanga, wala kushindana na Azam. Sisi malengo yetu tusiwe timu ambayo itashuka daraja, iwe timu ambayo itacheza mpira mzuri, itahakikisha kwamba imesalia katika ligi bila presha ya aina yoyote, wala ile tia maji tia maji, oh jamani sasa mgonjwa huyu anapumulia gesi. Tunataka sisi tuwe katika timu ambazo zina qualify kurudi tena season ijayo kwa ajili ya ligi basi. Kwa hiyo sisi tunajua tunachokifanya na ninaamini malengo yetu yatatimia. Sasa kwanza katika usajili wa timu ya Pamba, management tulikubaliana kwamba tuwe na kamati ya usajili, na mimi walinichagua kuwa mlezi. Kwa hiyo wao wakikaa kikao wakakubaliana tunamtaka George Mpole. Tunakaa cabinet inakaa inakubaliana kwamba George Mpole kwa timu yetu tunataka signing fee ya mwaka mmoja iwe kiasi fulani, mshahara wake usivuke hapa. Kwa hiyo walipokuwa wakikubaliana wanaleta jina kwangu. Na kwa nini wamefanya hivyo? Kwa sababu tulikuwa hatutaki middleman. Kwa sababu zamani unampa mtu kazi, anazungumza na mchezaji, halafu mchezaji anapata milioni 20, dalali milioni 10. Kwa hiyo sisi tulijua itatokea vitu vya namna hiyo. Kwa mfano George Mpole alisajiliwa na Pamba siku ya mwisho, siku ya Pamba Day. Na kuna siku mbili system ifungwe. Sasa tumemsajili anatoka timu ya Kongo. Kufanya communication na Kongo ili kuwahi dirisha ndani ya masaa machache. Sasa unaweza ukajua hapo tumecheza kama Ronaldo, miguu yote miwili, lakini wengine wasingeweza. Dirisha linafungwa dakika 10 na Mpole ameshaingia kwenye system. Lakini kwa hiyo unamwambia wakala, bwana wewe si ushakula, wewe si ndo wakala wake huyu, maliza hili, anaweza wapi? Kwa hiyo vitu vya namna hiyo lazima kila tubadilike.
Kwa hiyo sisi sasa na nyinyi sasa Ndodi, na nyinyi sasa hivi si mmekamata watu, yani watangazaji sasa ndo mameneja. Alisemaga nani yule jamaa?
Hata mimi mwenyewe meneja na watu watatu.
Umeona Profesa nani alikuwaga ule?
Kuna mmoja naye Kuna mmoja naye akanizimia simu hadi mimi meneja mwenyewe.
Solo Seng ule mtu ule. Aha. Sasa nakupa mfano Mrisho Ngassa mpaka leo Mrisho Ngassa walikuja Elmeleki wale akajificha.
Akasaini Mashujaa. Ndio.
Wale Azam wale walitoa hela ndege huku Mtabora ule ndugu yangu. Mtabora yule kapandishwa ndege na Yusuf.
Ndio Mtabora.
Bana twende yupo da.
Bado Mtabora bado yupo eh?
Kamtafute Mlisho, Mlisho kajificha. Elmeleki wanaondoka, Mlisho anatokea.
Alipewa milioni 8. Alipewa milioni 8, Mrisho Ngassa akajificha. Wakati Elmereki wana dola 80,000.
Kajificha, kaacha milioni 300.
Kwa hiyo kaacha dola 80,000 kwa ajili ya milioni 8.
Umeona balaa? Kapewa dola hizo mpaka leo tunaye. Acha hiyo Jerry Tegete.
Nakupa mfano watoto wa Mwanza.
Ndio.
Alitolewa Sweden aje wafunge Simba. Na kweli alirudi siku akafunga goli hili. Yupo.
Huyu hajarudi tena.
Yupo. Sijui muona ndio hiyo sasa. Hapo sasa ni hapo si mind hapo.
Sasa tunawafanyaje?
Hapo sasa
Wanakera kweli yani.
Tunawafanyaje? Mi bwana, kwanza nianze kuipongeza serikali ya Tanzania, lakini niwapongeze sana TFF kwenye hili. Tunaanza taratibu na imani miaka fulani mbele kule tutafanya vizuri. Sasa hivi Tanzania, amini serikali ya Tanzania imeteua shule za michezo maalum kwa ajili ya michezo Tanzania nzima.
Kwa ajili ya kuwapa okay.
Ehe, maana yake ni kwamba watu watakuwa na kipaji. Baadaye wale wenye vipaji watapelekwa kwenye shule maalum kufundishwa, kuendelezwa kipaji, lakini kufundishwa zile ethics za michezo. Hii sasa narudi kwa Bwana Almasi. Wale watakaokuwa wanafundishwa muda wote, achilia mbali hao wanaojikuza tunaokuwa nao kwa makocha wetu wa kuungaunga mtaani, vipaji vinaonekana, wanakuja wana shine, baadaye ndo wanaanza mikataba, mara kasaini mara mbili, mara kachukua nauli ajaja, mara kazima simu hivyo. Lakini sasa wanapoanza kufundishwa tukianzia utotoni, maana yake kuna maadili watafundishwa, wataendeleza vipaji vyao, lakini kuna maadili watapewa. Lakini pia TFF na wasifu sana. Kuna programu za watoto nyingi sana wanaendelea kuziandaa na lakini wanazitekeleza. Hizi programu zitatusaidia kuwajenga vijana wadogo katika maadili, licha ya kuwa na kipaji tu, lakini kama utakuwa hauna maadili ndio yanakuja haya mambo haya.
Bora. Bora. Yaani kuna mtu amesaini Pamba, amesaini Dodoma Jiji na amesaini na EF. Yaani msaada uliotokezea viongozi wa Pamba wameamua tu yani viongozi na wa timu fulani, timu ile na wameamua kufanya, yani kuna viongozi wa timu mbili wameamua kuwa yani lakini hao viongozi wa timu mbili wakaamua kukaza dogo, ndo basi tena.
kumwachia. Anaenda.
Alafu hivyo fikia anajali
Anaona kama kawaida.
Na hiyo timu tatu.
timu tatu, kasaini Pamba, kasaini Dodoma Jiji, kasaini na kasaini na huko hapo.
Yes.
Kwa hiyo Pamba wao wamesema haya,
Hizo kesi ziko nyingi sana.
turudishie nauli yetu.
Tuachane.
Na kule napo hivyo, yani viongozi wamekuwa wastaarabu.
Wameamua na tumwachie kazi yake.
Lakini pia hata hili la mwingiliano wa wachezaji wa kigeni wanapokuja na wa kwetu yani mwingiliano wa wachezaji wa kigeni wanapokuja kwetu Tanzania,
Mbona wageni wasaini timu mbili? Mbona wageni wasaini timu mbili? Mbona wageni wazimi simu?
ndo nasema huu mwingiliano unakuja kutusaidia kwa wachezaji wetu kuendelea kujifunza, Umeona?
Kupata elimu kidogo. Kweli eh.
Licha ya kujifunza vile wageni wanavyocheza, lakini hata kwenye maadili pia wanajifunza. Lakini hata na wale wachezaji wetu wanapokwenda nje kule wanajifunza wenzetu wanaishije, wenzetu wanathamini vipi mikataba.
Wanazima simu kipindi cha usajili.
Umenipata?
Yaani kipindi cha usajili wala ongea naye hivi, unaongea naye anakupa mpaka kaka yake, mama yake, unaongea nao wote.
Wote ingiza hela,
Lakini usijipe thamana. Usije ukasema nani utanipea tayari, nishaongea naye kabisa. Wiki ijayo anakuja hapa anaingia.
dumkiza hela.
Utalaumiwa na viongozi wako. Yaani Tanzania bwana, mzazi wa kibongo mtaa kabisa, umeona kabisa yupo kwenye timu kwenye kikosi anafanya mazoezi.
Hata kama haujaweka. Nikashika na begi yake.
Na ligi inaanza na yeye yupo, ndio hapo off.
Kuna shida.
Bana, haya bana. Mimi nashukuru. Ila ukelewe lazima.
Sasa mzee,